Mm.
Ni kutoa taarifa pale wanapoona kwamba kuna viashiria vyote vya uvunjifu wa amani.
Mhm.
Pale ambapo kokote wataona tukio la aina hiyo, basi wasisite kutoa taarifa vituo vya polisi, na katika himaya zao tuna kata 22 na kila kata ina askari polisi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kama wakiona viashiria vyote ambavyo vinakwenda katika mazingira ambayo sio ya kiamani, basi wanatoa taarifa na tunachukua hatua haraka.
Mhm. Okay. Na sehemu sahihi ni jeshi la polisi tu sehemu ya kutoa taarifa?
Hapana, vyombo viko vingi, hata kwenye vyombo vya habari kama tunavyoongea hapa, kwa watendaji wa vitongoji, serikali za mitaa na kuna taasisi nyingine za ulinzi na usalama.
Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sio lazima jeshi la polisi tu peke yake.
Okay. Mhm. Sawa, unajua kuna ile hofu baadhi ya wananchi wanakuwa wanaogopa kwamba hata kama nimeona kuna kihatarishi hapa siwezi kwenda kutoa taarifa kwa sababu kwamba huenda baadaye akatajwa kwamba fulani ndo alituletea taarifa. Pengine kama jeshi la polisi mna namba maalum ambayo mwananchi anaweza akatuma labda ujumbe ama akapiga kuhakikisha tu kwamba anafikisha taarifa ile ambayo anakuwa anaona kwamba hii huendi kavunja usalama na amani.
Kutoa taarifa sio kuonekana ni mshiriki wa kosa, na ndio maana jeshi la polisi limeextend kuweka polisi kata kila kata, na ni walinzi wa amani.
Mhm. Mhm.
Na taarifa sio lazima kwa jeshi la polisi, kama nilivyosema hapo awali, kuna watendaji wa kata ni maafisa wa usalama pia.
Okay. Mhm. Ndio.
Yeah.
Okay. Sawa. Pengine kuna mikakati ambayo mmeiweka kama jeshi la polisi kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuwepo.
Mikakati ipo.
Mm.
Mikakati ipo
Ipi?
ya ulinzi.
Mhm.
Kama nilivyoeleza hapo awali,
Mhm.
swala la ulinzi wa nchi ni swala la kila Mtanzania.
Ndio.
Lakini mikakati iliyopo mojawapo ni kutoa elimu. Tunazunguka sehemu mbalimbali kuwaelimisha wananchi haki yao na wajibu wao, kwa sababu kitu cha msingi katika kuimarisha amani ni sambamba na kutoa elimu.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwanza umma wa Tanzania upate uelewa kwamba ni nini na kikitokea wafanye nini.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa ile elimu tunayotoa, Watanzania wengi hasa wilaya ya Ngara wanaelewa, na ndio maana unaona kuna amani na tawala.
Mhm. Mhm.
Naam.
Kwa mtu ambaye pengine anaweza kujihusisha kuvunja amani ama usalama, kama jeshi la polisi mnamchukulia hatua gani?
Anachukuliwa sheria, taratibu za kisheria.
Mhm.
Kila wajibu na kila haki na wajibu wake. Kwa hiyo kuna makosa ambayo yakitendeka sheria zinachukuliwa za uchaguzi na mahakama za kawaida zinafanya kazi, kwa sababu mamlaka pekee ya kutoa haki nchini ni mahakama.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo wale wote ambao wanakiuka taratibu ambazo zimewekwa, adhabu na makosa yameainishwa, na ni vitu ambavyo katika utoaji wa elimu tunawaelewesha wananchi wajiepushe nayo ili wasikumbane nayo.
Mhm. Mhm. Mm. Sawa, na ni mambo gani kwamba mwananchi akiyafanya hasa katika kipindi hiki kwamba kinaashiria moja kwa moja kwamba hapa amefanya kosa ama amevunja usalama wa amani na amani wa eneo husika?
Kuitisha mikutano isiyo rasmi,
Mm.
kuitaka jamii ifanye migomo, kuchana mabango ambayo yamewekwa kwa ajili ya wagombea.
Mhm. Mhm.
Hayo yote ni makosa ya kiuchaguzi.
Okay.
Kujiandikisha mara mbili ni kosa.
Na lenyewe ni kosa. Eh.
Kutumia kitambulisho cha mtu mwingine kupiga kura ni makosa.
Aha.
Wakati wa kupiga kura, ukishapiga kura, ukiendelea kuendelea kukaa pale, bado ni kosa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wananchi wanaambiwa takiwa waepukane na hayo yote ili wasijikute wako kwenye makosa.
Mhm. Kuna ile pia unakuta tunaambiwa kwamba wakati unaenda kupiga kura usivae nguo ambayo inaashiria chama fulani. Hili likoje?
Hilo ni kosa.
Ni kosa.
Wakati wa kupiga kura hutakiwi kutumia aidha mavazi au chombo chochote ambacho kinaashiria chama fulani, na hutakiwi kuvaa mavazi ambayo yanaonyesha kwamba wewe ni mpenzi au ni mwanachama wa chama fulani.
Ehe. Mhm. Mhm.
Hivyo vyote vinaishia kabla ya zoezi la, vinaishia wakati wa kampeni, lakini siku ya kupiga kura wote tunakuwa neutral.
Mhm. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tarehe 29 tuvae rangi nyingine.
Yaani vaa nguo yako lakini isionyeshe chama fulani.
Okay.
Tembea na pikipiki yako, tembea na gari yako, lakini lisio na mabango au picha za mgombea wa chama fulani.
Mhm.
Yeah.
Okay. Hapo kwenye vikao rasmi umesema kwamba inaweza ikawa ni moja ya kosa Ambalo mwananchi akilifanya basi ameenda kinyume na sheria. Vikao ambavyo sio rasmi ni kama vipi?
Kuepuka kutumia uvumi, maneno na uongo, hasa visingizio vyenye lengo la kuzuia wengine kwenda kupiga kura. Hilo ni kosa. Ni kosa kufanya kampeni katika kituo cha kupiga kura.
Okay.
Siku ya kupiga kura unaenda kufanya tena kampeni, ni kosa. Ni kosa kuvaa nguo zenye picha za wagombea, maeneo au nembo au rangi za chama cha kisiasa. Hilo nalo ni kosa. Ni kosa kuhamasisha watu kukusanyika au kufanya vurugu. Ni kosa. Ni kosa kupiga kura zaidi ya mara moja. Ni kosa. Ni kosa kupiga kura kwa kutumia kitambulisho cha mtu mwingine.
Ndio.
Ni kosa kufanya fujo kwenye kituo cha kupiga kura. Ni kosa kuendelea kubaki katika kituo cha kupiga kura endapo umekwisha kupiga kura. Haya yote ni baadhi ya makosa ambayo mwananchi wa kawaida siku ya kupiga kura hatakiwi kuyafanya, aepukane nayo.
Sawa, umezungumza kwamba ni kosa kupiga kura siku ya uchaguzi, kufanya kampeni siku ya uchaguzi.
Ni sahihi.
Sasa hivi tuna teknolojia.
Ndio.
Vipi kama mikutano hii ama kampeni hizi zitafanyika katika njia ya kielektronic? Jeshi la polisi hapa mmejipangaje kuhakikisha kwamba na hilo pia mnalitizama?
Hiyo sheria ya cyber ipo. Na jeshi la polisi pia linafanya doria mitandaoni kuangalia, na tayari tume ya uchaguzi ilishatoa maelekezo kwamba mwisho wa kampeni ni lini na ni muda gani na mwisho ni saa ngapi.
Okay.
Sasa tukikuta mwananchi mwingine umezidisha ule muda, basi na maana ni utii wa sheria bila shuruti. Kwa hiyo hatua za kisheria zitachukuliwa kulingana na wewe kufanya matukio yale wakati muda umeshapita. Ni sawa sawa na wewe watu wanapiga kura tarehe 29 wewe ukaenda tarehe 30. Yeah.
Okay, sawa. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kuwa wanaamini kwamba kama jeshi la polisi mnaegemea chama fulani. Watu ambapo wanakuwa wanafikiri baadhi yao. Sasa mtuhakikishie hapa kwamba jeshi la polisi mnatuhakikishiaje kwamba mko huru pasipokuwa na upendeleo wa chama fulani?
Jeshi la polisi liko huru na halipendelei chama chochote. Tayari imeshatolewa ratiba ya mikutano ya kampeni, na hakuna mkutano wowote wa kampeni wa chama chochote ambacho kimepangwa kufanya kampeni kikakosa ushiriki wa jeshi la polisi.
Ndio. Ndio.
Kinachotakiwa na Tume ya Uhuru ya Uchaguzi inavyopanga vile ni ili kutoa mwingiliano, kusiwe na chama hiki wakaingiliana na chama kingine. Lakini sidhani kama kuna malalamiko yoyote yamejitokeza kwamba viongozi wa kampeni wanapotaka kufanya kampeni wanakosa ushirikiano wa jeshi la polisi.
Ndio.
Kwa hiyo dhana ya kusema kwamba jeshi la polisi liko kwenye chama kimoja, basi hiyo ni dhana ya mtu binafsi na sio dhana ya jeshi la polisi.
Okay, sawa.
Naam.
Tunajua kwamba tarehe 29 ndo uchaguzi, kuna maisha baada ya uchaguzi. Wapo ambao pengine wanaweza kukubaliana wasikubaliane nayo. Jeshi la polisi mmejipangaje pia kuhakikisha kwamba
Kama itatokea kwamba baada ya kupiga kura kuna vyama ambavyo vitaridhika, taratibu za kisheria zipo. Hawazuiliwi kufuata taratibu za kisheria kushirikiana na tume ya uchaguzi.
Ndio.
Lakini